Diamond kapinduliwa na Harmonize kwenye muziki, hajapinduliwa? Karibu.
Hawezi kupinduliwa.
Diamond hajapinduliwa na Harmonize?
Kapinduliwa kivipi?
Ngoja kwanza. Diamond
Hawezi kupinduliwa kwa sababu Diamond ndio baba lao.
Diamond hajapinduliwa na Harmonize kimuziki?
Hawezi kupinduliwa mpaka afe yule au aache muziki. Lakini hawezi kupinduliwa. Baba ni baba tu, katangulia. Wewe mtoto anaweza kumpita umri baba?
Ngoja kwanza, ngoja.
Mtoto anaweza akampita umri baba?
Tuzungumzie umri, tunazungumzia muziki. Ngoja kwanza. Eh bwana Mzaramo, ngoja.
Nisikilize vizuri nikwambie. Hapa tuzungumzie, ndio maana mimi huyu kila siku namwambiaga mdogo wangu, wewe hujakuwa. Umeelewa sijui? Wewe hujakuwa, ndio maana nakwambia, nataka namwambia kila siku kuwa uyaone, kwa sababu huyu anamzungumzia, nimetoka kuzungumza sasa hivi hapa. Usimzungumzie mtu aliyopita. Sijui umeelewa sijui. Usimzungumzie mtu aliyopita, mzungumzie mtu aliyokuwa sasa. Aliyokuwa sasa hivi ni Konde Boy.
Kwa hiyo msanii wa Tandale kapita.
Ah. Msanii yani hawa sasa hivi watu washapita, ni wakubwa. Huyu mwenyewe kashasema kwamba bwana yule baba lao, au sio bwana? Yule tayari kashapita. Umeona bwana? Tuwazungumzie waliokuwepo sasa hivi hapa.
Kwa hiyo Watandale kapinduliwa na Harmonize.
Eh, ndo maana yake mwalimu anakuwa mwanafunzi, mwanafunzi anakuwa mwalimu. Ndo kawaida.
Kwa kipi?
Umeona bwana? Ndo kawaida.
Mada yangu kitu kwa kampita kwa kipi, kapinduliwa kwa kipi? Mbona anipi sababu aniambie kapinduliwa kwa kipi?
Kwa mziki. Mziki ndo umempindua.
Mziki gani? Kwa nyimbo gani?
Mziki ndo umempindua. Hatuzungumzii kwa vitu vingine huko sijui nini nini nini, huo si hatuzungumzii. Tunazungumzia mziki. Mziki kwa sasa hivi hamna mpiga mziki sasa hivi zaidi ya Harmonize. Umeona bwana, mzee wa chia. Yaani yeye ndo mwanamuziki sasa hivi. Umeona bwana? Lakini huyu anaozungumza huyu, wale watu wa zamani unaweza kuwaleta kule kama kina Marijani Rajabu kwa kipindi hiki. Kwa sababu wale wote kina Marijani Rajabu wale wote washapita. Kwa hiyo sasa hivi wako saizi ya kati ndo kina Mondi.
Kwa hiyo Mondi yuko kama Marijani Rajab.
Saizi ndo saizi sasa ndo washapitia huko sasa. Sasa hivi walobaki sasa wanabakia ndo hawa sasa. Kina Harmonize, unaona bwana, kina huyu mtoto nani huyu tunamtaja hapo nani huyo? Kina nani huyo?
Rayvanny.
Rayvanny, he. Hawa ndo vizazi vipya. Usizungumzie tena mtu ambaye aliyopita. Sasa mtu kashapita utamzungumzia vipi?
Yatapita.
Yatapita. Kasa mkazungumza mwenyewe hivyo. Yatapita, yatapita atarudi. Wewe mtu
Huyu bwana mpaka sasa hivi hajanipa atoi data. Anazungumza mziki.
kitu kikipita kimepita, asikudanganye, asikudanganye.
Konde Boy kila siku, Konde Boy.
Kitu kikipita kimepita, akirudi.
Konde Boy. Konde Boy kila siku atoa nyimbo.
Wewe kuna mtu ashakuwa na hela afu imeisha afu utarudi utaipataje?
Lakini nisikilize, Konde Boy kila siku atoa nyimbo.
Ngoja kwanza.
Lakini nyimbo zake huwa hazipandi juu.
Ngoja, hebu rudia kidogo.
Konde Boy kila siku atoa nyimbo. Konde Boy kila siku atoa nyimbo.
Unamsikia huyu?
Konde Boy.
Lakini nyimbo hazina mpango, hazina maana wala haziwi juu.
Unamsikia kwanza? Unamsikia?
Ndio maana naomba msanii wake mchanga. Huwezi kufananisha na wasanii wengine kama Diamond. Diamond ni msanii mkubwa kiasi kwamba muziki wenyewe umempa mafanikio.
Msanii
Lakini mkubwa sawa, mkubwa sawa kapinduliwa sasa kwa sababu matokeo yanaona.
Hakuna msanii. Kapinduliwa kwa kipi? Kitu gani ambacho kimempindua?
Si mziki.
Sababu lazima tuzungumze. Kwa mfano, leo naweza kwambia bwana Vanny Boy kafanya show Ulaya kajaza. Ndio naweza kusema hapa labda akampindua Bigi kwa sababu Bigi hajawahi kujaza Ulaya. Lazima tuzungumze vitu kwa sababu tuzungumze tu kwa Konde Boy, Vanny Boy kavunja rekodi wapi Ulaya? Diamond hajawahi kujaza Ulaya. Tunaona Marekani sawa wanafanya kwenye ukumbi fulani, lakini haujazi.
Anakubali sasa kama juzi. Ngoja.
Ngoja kwanza.
Lazima tukubali vitu fulani.
Subiri kwanza.
Konde Boy huwezi kusema akampita Diamond kwa kipi?
Umesikia? Juzi alikuwa anasemaje kwamba
Hakuna.
Ngoja kidogo.
juzi nimemtajia hapa.
Turudi hapa kwa Diamond. Unasema kwamba Diamond hajapinduliwa kwenye muziki na Harmonize. Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba Diamond ni vyema akubali kwamba nafasi yake imeshachukuliwa na Harmonize.
Achiwa mwingine.
Harmonize hawezi kuchukua nafasi. Harmonize ni msanii ambaye mchanga, maisha yake madogo.
Uchanga wake uko wapi? Uchanga wake uko wapi?
Anaimba nyimbo za ukaa siku mbili.
Ngoma za Harmonize uzione?
Za kawaida. Anaimba nyimbo eti hawaniwezi.
Uzioni kabisa.
Hawaniwezi. Mimi nimepita kwenye matatizo si. Kila mtu kaishi kwenye maisha magumu, eti nimepitia maisha magumu. Kuna mtu asiopitia maisha magumu? Kwa sisi watoto wa hali ya chini hakuna asiopita maisha magumu.
Eh bwana, imemwingia akilini huko.
Kwani ngoja kwanza.
Anaimba mashairi mepesi.
Umesikia nyimbo?
Ngoja kwanza.
Anaimba DX, anamlilia mwanamke ambaye ashamwacha.
Ngoja kwanza.
Oh, DX sio nini sio nini.
Kwani wewe unaumia nini? Unapoambiwa kwamba Diamond ameshuka, wewe unaumia nini?
Ah, huwezi kusema kashuka ati ndo mkubwa, mkubwa mkubwa tu. Huwezi kwambia kashuka. Juzi kaubusti mziki, kasema mwezi wa 7 mpaka mwezi wa kwanza.
Kasema mkubwa.
Sasa hivi kila msanii atoa nyimbo. Harmonize katoa nyimbo tatu. Katoka Marekani, katoa nyimbo tatu kwa sababu kaona ngoma ngumu.
Umesikia bwana? Huyu bwana kila wakati anakuja, anatoka, anakuja, anatoka. Wewe mimi nataka nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Mziki huu. Mondi kwa Harmonize bado kwa sasa hivi. Ajipange na ule mtoto.
Kwa kipi? Kwa kipi?
Si kwa mziki.
Seti hadi mziki gani?
Sisi tunafuata mziki, sisi ngoja kwa nikwambie, sisi hatufuati nguo ujue.
Kwa nyimbo gani kwa mfano?
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Labda Kwa ngoma zipi ambazo zitamtetemesha Diamond?
Ngoma kwa ngoma, twende ngoma kwa ngoma.
Yaani ngoma zipi za Harmonize ambazo zitamtetemesha Diamond?
Hii ngoma ya juzi umeiona hii hapa hii.
Kwanza akasema kabisa mimi sibabaishwi na mtu. Umeona bwana?
Asi maneno.
Maneno vipi wakati tayari kashapita?
Ngoma za kizalamo za mlipuko.
Huyu ana akili ana huyu.
Hapo hawaniwezi. Nimepitia maisha magumu.
Sibabaishwi na mtu.
Kuna mtu asiishi maisha magumu.
Si ndio nyimbo imekuingia akilini au kukuingia?
Kuna msanii kaishi maisha magumu.
Mpaka anakuja kubishana manake nyimbo imemuingia akilini.
Kuna msanii kaishi maisha magumu kumzidi Diamond.
Kama isingekuwa na
Kuna msanii kaishi maisha magumu kumzidi Diamond.
nini unasemaje? Wapi?
Yule Konde Boy mamake na babake wote wa majengo wana mijengo.
Nani?
Kakulia kwenye nyumba.
Wana mijengo wapi? Wana mijengo kina nani?
Tofauti Diamond Tandale alikuwa analala na bibi mkubwa.
Yule babake yule pale yuko shamba huko kijijini mpaka sasa.
Lakini ana nyumba.
Subiri basi kwanza.
Lakini ana nyumba mzee wake.
Mama yake Diamond yuko wapi? Mama yake Diamond yuko wapi?
Sasa
Subiri kwanza. Mama yake Diamond yuko wapi?
alikuwa anaishi Tandale nyumba ya familia. Sasa hivi ndo kampa jengo.
Unaona? Unaona? Alikuwa anaishi Tandale nyumba nini?
Nyumba familia, nyumba familia.
Babake Harmonize yuko wapi?
Sipo ipo mtu wake ana nyumba.
Ah, jibu swali, babake Harmonize yuko wapi?
Babake na babake wote wana nyumba Mtwara.
Yuko shamba. Nyumba alikuwa anakaa, ndio maana yule mtoto yule kaongea ongea kabisa kwamba bwana mimi nimepitia maisha magumu.
Wana nyumba.
Huko alikotoka na mpaka alipofika. Unaona bwana? Kwa hiyo mwachani afike pale alipofika. Yule kwa sasa hivi yuko juu.
Yuko juu kivipi? Yuko juu kivipi?
Yuko juu kivipi si muziki?
Muziki gani?
Kwani wewe hujui muziki gani unapigwa?
Taja nyimbo kwa nyimbo, nyimbo gani imempiku huyu?
Nimekutajia nyimbo moja hapa tu.
Kwa sababu Diamond ana nyimbo ambazo rushanisha na Harmonize ni kama kuumiza kichwa.
Umeona? Ana nyimbo gani nzuri?
Diamond kafanya wana Koffi Olomide ina vigezo ngapi?
Ana nyimbo gani nzuri?
Ilete nyimbo ya Harmonize uweke kwa Diamond nyimbo
Nyimbo za sasa hivi za Mondi wanasikiza watoto tu. Nyimbo za Mondi sasa hivi watu wanasikiza watoto tu kama hao. Umeona hawa? Au hapo ukimwambia nyimbo ya Mondi kwa sababu anarukaruka anashika shika mbele. Umeona bwana?
Hebu muonyeshe huyo kijana huyo ndo eh?
Yaani nyimbo za Diamond kama huyu. Umeona bwana? Umeona huyu? Huyu ndo anaweza akachukua nyimbo za Diamond kwa sababu unaona umri wake. Kwa hiyo huyu anakwenda nao hivyo. Sio sisi. Umeona bwana? Sisi nyimbo zetu sisi au sio bwana? Kama za nani za nani bwana mdogo ule.
Kwa hiyo bwana Watandale anaimba ngoma za vijana sasa hivi.
Vijana za watoto wadogo. Hata nyimbo hata mtu mzima hivyo mfano nyimbo anaimba na mimi naweza nikaweka kwenye gari yangu nikaangalia.
Kwa hiyo kama wewe hapo uweze kusikiliza nyimbo ya Watandale.
Utasikiliza vipi wakati nyimbo yenyewe haina nani, haina mashiko?
ila DX
DX.
Haina mashiko.
ya Konde Boy unasikiliza.
Nyimbo gani?
Anamlilia mwanamke kaachwa, anamlilia. Unasikiliza.
Unaona ile si ya mapenzi jamani.
Mapenzi ndio nini?
Wewe mapenzi unajua wewe jui?
Mtu hakutaki.
Eh bana, mapenzi unajua wewe jui?
Mtu hakutaki. DX mtu hakutaki unamlilia.
Wewe una mwanamke una?
Oh, kaenda kudai kadi ya gari.
Ngoja kwa
Sio umemnunulia gari hapo umemnunulia.
Ngoja kwanza Mzalamu eh? Mzalamu anasema.
Anaimba nyimbo eti DX.
wewe una mwanamke una? Shika nguo namna hii wewe.
Akati hizo nyimbo za mapenzi Mondi Kucheka hapa dada, mbona wewe.
Wewe vipi wewe? Eh bwana, mimi nataka kuchomoka bwana.
Umempa jambo lake nyingi sijui katoka kuongea leo.
Kuna kichwa kule, kuna kichwa kule bwana. Kuna kichwa. Sikile pale kile. Kichwa kimekaa pale kinasubiri pale.
Tatizo huyo hana point. Jambo lake kutolea.
Sio kama.
Yaani kuhusu Diamond.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.